Amakono hange gale konuma ubona kinehe lulu. Aliyinga stari aka. Akatulaga lumoso lulu. Lanzimeni alishanga. Lolaga wele lanzimeni. Aletaga nante kigoli. Yo, ekelejaga. Ama. Ene ale bale otola akaseni. Abale. Ama abo balefunga banga o.
Mechi tumepoteza, lakini tumepambana kadri ya uwezo wetu. Wenzetu wameweza kuchukua pointi 3 muhimu kuendelea kusonga mbele. Changamoto ndogo ndogo tu, lakini tusikate tamaa, tuendelee tu kujituma, tuko vizuri. Mashabiki naomba waje kwa wingi, waendelee kutufuatilia, kutusapoti, kutupa moyo.
Mimi kwa majina naitwa kapteni wa timu ya Duara Sylvester John Robert kutoka pale Mwabenda. Kiukweli kwanza namshukuru Mungu, mechi ilikuwa nzuri japo hatua za hapa na pale uwanjani huwa hazikosi, lakini namshukuru Mungu, wapinzani nao walikuwa vizuri. Sema tu Mwenyezi Mungu akishapanga amepanga. Kwa kikubwa zaidi tuendelee tu kukaza bidii ili matokeo tuendelee kuyapata kwa mechi zijazo. Kwa upande wa PENATI hapo ukiangalia ni ubora wa wachezaji, lakini pia na ubora wa golikipa, maana sio wachezaji peke yake ambao wamefanya timu kusurvive kwenda mbele, ni pamoja na golikipa. Amesave golikipa na wachezaji wamecheza vizuri.
Kwanza kabisa napenda Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama. Kilichotokea basi ni matokeo yanayotokea uwanjani. Ilikuwa tumejiandaa na wao walikuwa wamejiandaa, mipango ya Mwenyezi Mungu imetokea, tumetolewa kwa penalty. Basi tutajipanga kwa next time. Changamoto sikuona changamoto, basi vijana wangu ni timu changa, vijana ndo wanachipukia, kwa hiyo hawajawahi kucheza mashindano makubwa kiasi hiki. Kwa hiyo hili ni mojawapo ya changamoto, ilikuwa ni uzoefu. Umekosa uzoefu ambao umeshindwa kuamua uwanjani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, umejitahidi kadri ya uwezo wao, basi wanazidi kugeni kupata uzoefu. Mashindano mengine atakapokuja inshallah tutakuwa tuko vizuri.
Cha kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumekuja tumepambana. Mechi ilikuwa ngumu, tumetanguliwa kufungwa, baadaye tukarudi tukasawazisha, tukapata penati ya kwanza tukakosa, ya pili ndio tukasawazisha. Unaweza ukaona kwamba mpinzani ni mgumu kiasi gani, kaenda na sisi mpaka dakika 90 ni 1-1. Kwenye changamoto za matuta tunaweza tukasifia golikipa wetu, maana kwenye changamoto za matuta inakuwaga ni asilimia kubwa kwa mpigaji ndio ana nafasi ya kunani ya kufunga kuliko nani golikipa kuokoa. Ile unaweza ukaona kacheza kaanza yeye kacheza kafunga na mwingine kaokoa penati zaidi ya moja. Kwa hiyo pongezi kwa golikipa. Hayo yote yanatokana na kujituma kwenye mazoezi. Kusema kweli mazoezi ndio kila kitu. Mashabiki nawaambia tu waendelee kutupa sapoti, timu tunayo, tutaendelea kutia bidii kwa ajili ya hatua ya robo finali. Ukiangalia kuna vipaji vikubwa vinaonekana, wapinzani wanakuja wamejiandaa zaidi. Vile vile mwitikio ni mkubwa wa mashabiki, waendelee kufika.
Jina langu mimi naitwa Lazaro Enoka Lazaro, mwenyekiti wa kijiji hiki. Tunamshukuru mwandaaji wa michuano hii kwa sababu ameleta burudani, jamii imeitikia. Kwa hivyo tunamshukuru sana na tunaomba aendelee hivyo, na pengine hata kama kuna watu wengine waendelee hivyo kwa ajili ya burudani. Songa Mbele inahitaji burudani katika muda wote. Vijana naona wako vizuri, wanacheza vizuri, ni moja ya kuleta mahusiano kati ya vijiji na vijiji. Na ukizingatia tuko katika jimbo moja, kwa hiyo ni jambo jema sana. Ni jambo jema sana. Niombe tu vijana wacheze kwa maadili ili yeyote atakayekuwa amelala vizuri basi apate matokeo.
Kwa majina naitwa Emi Kwayu, afisa maendeleo ya jamii kata ya Salawe. Ujio wa ligi hii katika uwanja wa Mangu umekuwa ni fursa nzuri kwa vijana na wanajamii nzima ya Mangu. Tumekuwa tukipata burudani kupitia ligi hii, na pia ligi hii pia itakuwa ni platform kwa vijana kuonesha vipaji vyao ili waweze kutimiza ndoto zao katika karia yao ya michezo. Pia ligi hii imeweza kutusaidia sisi kama jamii na maafisa maendeleo ya jamii kuweza kutumia platformu hii kuongea vitu mbalimbali kwa vijana kuhusu kuimarisha uchumi wao, pia kuhusu kuimarisha mambo mbalimbali ya kijamii ikiwemo kutokomeza maambukizi ya ukimwi, kujikinga na mambo ya ukimwi. Kwa hiyo kutumia platformu hii tunamshukuru sana mwekezaji kwa kuja kudhamini ligi hii, kwa sababu ujio wa ligi hii hapa imekuwa ni njia nzuri sana ya vijana kukutana pamoja na wanajamii kukutana pamoja, kushare vitu mbalimbali nje ya burudani na pia kupata burudani na kuweza kuendeleza vipaji vyao ambavyo wanavyo. Neno langu mimi ni kuwaasa vijana waendelee kujitokeza katika mashindano haya na pia kuyachukulia mashindano haya serious, kwa sababu hapa tunaona tuna watu wa habari, kuna watu mbalimbali kutoka kata za jirani, mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo hii inaweza nikawa ni platform yao ya wao kuweza kuonekana na kuweza kupata watu watakaoweza kuwadhamini, kudhamini vipaji vyao viweze kuonekana juu zaidi ya.
Kwa majina naitwa Evalina Isaac. Mimi ni mtendaji wa kijiji cha Songambele. Ninafurahi sana, kwanza nampongeza sana mdhamini wa ligi hii. Tunamshukuru sana na sana. Pia endelee kuwa na moyo wa kuendelea kutusapoti. Nashukuru kwa sababu ameniletea michezo katika kijiji changu, nimeweza kukutana na watu mbalimbali, vijana wamejipatia michezo hiyo, lakini pia michezo tunajua ni afya. Kwa vijana hao wa Mangu na maeneo jirani wameweza kuimarisha afya zao kupitia michezo hiyo, lakini pia imetujengea ujirani na vijiji jirani, vitongoji jirani.
na kata jirani.
Kwa majina naitwa Gaspar Makawia. Kama tulivyoona hapa uwanjani, kiukweli ligi imependeza, ligi imepamba moto, na jambo kubwa ambalo tunapenda kulizungumzia kama mgeni rasmi kwenye mchezo huu wa leo, tunamshukuru sana mwekezaji wetu ambaye amedhamini ligi hii ambayo inawakutanisha vijana pamoja. Kama tunavyojua, michezo ni ajira, michezo ni afya, lakini michezo inatengeneza mahusiano mazuri. Kwa hiyo tumeona vitu hivyo vikitokea kwenye maeneo yetu, vijana wengi wanapata platform ya kuweza kuonyesha vitu walivyo navyo ili waweze kufika mbali zaidi. Kuna mchakato ambao tumeelezwa kuweza kupata timu ya pamoja ambayo itaenda kwenye ngazi za juu hata kufika kucheza ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo tunaanzia kutokea chini huku kwenye hii platform ya vijijini, kuna vipaji vingi sana, kuna mambo mengi tunayakutana nayo huku ya ambayo yanafurahisha sana. Kwa hiyo tutakapokuwa na vitu kama hivi vinasaidia kuweza kuinua vipaji vya watu ili waweze kuvionyesha kwenye jamii na kwenye ulimwenguni kote, kwa sababu tuna vyombo vya habari pia vitaweza kupeleka hivi vipaji mbele ili watu waone kwamba kumbe hata huku chini kuna vipaji. Kwa hiyo niwapongeze sana mwekezaji wetu ambaye amejitolea kudhamini hii ligi. Mwekezaji wetu ambaye amedhamini hii ligi ni Makamba Lameck. Tunamshukuru sana, amefanya kitu kikubwa sana ambacho kimetuweka pamoja. Umati ni mkubwa sana, shauku ni kubwa sana kwa vijana kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo tunaendelea kuwasia hata wawekezaji wengine na wadhamini wengine wajitokeze kuendelea kudhamini vitu kama hivi ili vijana waweze kuonyesha vipaji vyao, ili tuweze kuwa na timu imara itakayoweza kutuwakilisha ligi kuu.
Kwa jina naitwa Emmanuel Enoch Kijida, ni msimamizi wa ligi hii ambayo inaitwa Christmas Cup, ambao mdhamini wake ni Makamba Lameck Musa. Natoa taarifa ya mwendelezo wa ligi hii. Leo tuko mechi ya tatu ambao walikutana timu ya Machongo FC pamoja na timu ya Mwabenda. Matokeo dakika 90 zimetoka sare ya 1-1, lakini wameingia kwenye mikwaju ya penalty ambao timu ya Mwabenda imeibuka washindi. Kwa hiyo kwa matokeo haya timu ya Mwabenda inaingia kwenye hatua ya robo finali ambao watakutana na mshindi wa kesho, ambao kesho kutakuwa na mechi kati ya Salawe Stars pamoja na Solo FC. Kwa atakayeshinda kwa mechi ya kesho ndo atakayekutana na mshindi aliyeshinda mechi ya leo ambao ni Mwabenda. Karibuni sana wananchi wote ili tuweze kuburudika pamoja, lakini zaidi ya yote tupo hapa kwa ajili ya kuburudisha pamoja na kuelimisha. Zaidi ya yote pia tunaibua vipaji kwa vijana wetu. Mchezo umekuwa ni wa kuchangamka sana kwa dakika zote. Tumeona vipaji ambavyo tukuvitegemea na ambavyo wengi hawajawahi kuona. Bado nazidi kutoa wito wangu kwamba maskauti popote pale walipo waje katika ligi hii ili waweze kuibuka na vipaji vikubwa katika ligi hii. Tunamshukuru sana tena mdhamini Makamba Lameck kwa kutuletea burudani. Watu walikuwa wamejaa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo na wadau wengine wenye nafasi waendelee kuleta ligi kama hizi katika kijiji chetu.